Na mtazamaji, mamlaka huru ya usimamizi wa polisi yani IPOA imeanza uchunguzi dhidi ya afisa aliyempiga risasi Catherine Wanjeri Kariuki risasi Jumanne alipokuwa anafuatilia maandamano ya kupinga serikali mjini Nakuru. Hii ni baada ya wanahabari mjini humo kuandamana kuelekea afisi za kamanda wa polisi wa Nakuru Samuel Ndanyi kutaka majibu kuhusiana na kisa hicho. Mwanahabari wetu wa Nakuru Ruth Sarmoi Chesenge alijiunga na maandamano hayo na sasa anaarifu kwa kina.
Tulianza maandamano haya eneo la Railways, lengo letu likiwa ni kufika katika afisi ya kamanda wa polisi wa Nakuru kupinga kupigwa risasi kwa mwenzetu Wanjeri Kariuki alipokuwa anaripoti kuhusu maandamano ya Jumanne mjini Nakuru. Maandamano haya ya amani yalishamiri semi za kulilia haki kwa Wanjeri aliyefyatuliwa risasi za mpira mara tatu pajani.
Four female journalists who are from four different media houses yesterday, standing hapo kando ya Faulu Bank. Why would police officers just shoot aimlessly and target us?
Tulipofika katika kituo cha polisi cha Central, polisi walijaribu kutukataza kuingia ndani kuzungumza na bosi wao, jambo lililoibua mtafaruku kati yetu na maafisa hao wa polisi waliolinda lango hilo. Muda mchache baadaye tuliruhusiwa ndani ya kituo hicho, na hapo mwenyekiti wa shirika la wanahabari Nakuru Joseph Openda alisoma ripoti kwa niaba yetu.
Instead of the police showing remorse in whatever has happened, they are still trying to threaten us. We feel unsafe. Our female colleagues are feel threatened.
Pia tulitaka mikakati mwafaka kuwekwa kutuhakikishia usalama wetu kazini. Tulikuwa na maswali, kwani polisi hawana mwongozo na mafunzo wazi kuhusu jinsi ya kushirikiana na wanahabari kazini?
Kupitia kwa Public Interest Litigation Committee tutaanza private prosecution, alafu tufanye vile tumefanya, na tutamshtaki vile vile for compensation, tutamshtaki vile vile for violation of human rights, for threat to the right to life under Article 26.
Bosi huyo wa polisi wa Nakuru alikuwa na haya ya kusema.
We are going to hand over this investigation to IPOA because you all know IPOA is very independent from the police, so that whatever that IPOA will tell you will be we don't want accusation that maybe these are cover up from the police. These are just police officers.
Hata hivyo, alisusia kujibu ni kwa nini maafisa wa polisi walikuwa wanafanya ziara na magari yaliyokuwa yamefichwa nambari za usajili. Kwingineko, wanahabari wa Kiambu waliandamana kudai haki ya Wanjeri. Maafisa wa IPOA wamekita kambi mjini humo kubaini yale yaliyojiri, huku Wanjeri akiendelea kupokea matibabu katika kituo hiki cha Nakuru Annex baada ya kufanyiwa upasuaji. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV, Nakuru.